Na mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, habari ambazo zimetufikia usiku huu sio habari njema kwa sisi wa Tanzania, kwa maana ni habari za masikitiko ya kuondokewa na mpendwa wetu Isac Gamba ambaye ni mwanahabari ambaye aliwahi kufanya kazi kituo cha ITV na mpaka kifo kinamkuta alikuwa mfanyakazi wa kituo cha Sauti ya Kiswahili Deutsche Welle ambayo kuo nchini Ujerumani. Yes, sasa mtangazaji wa idhaa ya Sauti ya Kiswahili Deutsche Welle ya Ujerumani Isac Gamba amefariki dunia akiwa nchini Ujerumani. Taarifa za awali za kifo cha mtangazaji huyo Mtanzania zinadai amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake leo Alhamisi Oktoba 18, 2018. Sasa mmoja wa marafiki zake waliozungumza na mtandao mmoja hivyo nchini kwa njia ya simu kutoka Ujerumani amesema kuwa Gamba hakuonekana kazini pamoja na juzi Jumanne. Rafiki akasema kwamba hata leo Alhamisi hakuonekana kazini asubuhi, ndipo tukaamua kwenda kutoa taarifa polisi. Walipofika nyumbani kwake na kuvunja mlango wakamkuta Gamba ameshafariki dunia. Yes, sasa akiwa nchini Tanzania, Isac Gamba amewahi kufanya kazi katika kituo cha Radio Free Africa, ITV pamoja na Radio Uhuru, na kabla ya kwenda Ujerumani alikuwa Radio 1. Yes, taarifa hizi zimekuja kwako kwa hisani kubwa ya mtandao Mwananchi. Yes, mtazamaji wa HabariKwanza, pengine humfahamu Isac Gamba, ni Mtanzania ambaye alifanya kazi kwenye kituo cha Radio 1 pale, akafanya kazi ITV, lakini pia alifanya kazi Radio Uhuru mpaka mauti yanamkuta alikuwa nchini Ujerumani alipokuwa akifanya kazi katika idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle. Tumuombe ndugu yetu Mtanzania mwenzetu ambaye leo hii ametangulia mbele za haki, hakuna anayefuata, hakuna anayefahamu nani anafuatia. Lakini endelea kusubscribe HabariKwanza kama bado, ili kuendelea kupata na habari nyingi kila ambapo zinatufikia.